Hali ilivyo.
Ndio.
Kuna kesi ambayo iko hapa na ni kesi ya wale wafungwa wadada au wamama ambao wamefungwa, unanipata?
Ndio. Ndio. Ndio.
Wamefungwa na hii sana sana naongea katika jela iliyo upande wa Kilifi.
Ndio.
Inaitwa jela la Mtangani.
Ndio.
Jela inaitwa Mtangani, iko pale Malindi, Kilifi County.
Ndio. Alright.
Hiyo ni jela ambayo inashughulikia wanadada kama Lang'ata Prison, na wameomba kabisa, eh?
Ndio. Ndio.
Wameomba kabisa kuwa jamani, kukuwe na room fulani
Ndio. Ndio.
room fulani ambao bwana sao wakija kuwaona basi ikuwe tu mzuka full kipupwe,
Inaitwa conjugal rights.
Conjugal right, unajua conjugal right.
Ndio. Ndio. Iko katika nchi za Marekani na nchi za Europa, ipo ile kwamba bwanako akija, iko chumba kabisa, mnaingia pale, nasema bwanako anaingia pale kidogo, mnapata conjugal rights zenu, kisha mkeo anarudi jela. Iko ile inafanyika.
Oh.
Si Kenya, Kenya haifanyiki.
Nasikia haiko kabisa, haiko kabisa, haiko.
It should be happening. Hata wewe mwanamume ukifungwa, mkeo akija kukutembelea, inatakana upewe room ukiwa unajisikia mahali kando pale. Ni swala zuri lile, inasaidia, inasaidia.
Ni swala mzuri Kwa sababu inasemekana wameomba kabisa kwa wapewe nyumba tu ijengwe pahali kando, ambayo kama mzee akikuja pale mnapewa time, mnaenda katika mpango nzima conjugal right.
Ndio, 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 ndio,
Na nataka hii ipelekwe mpaka kwa jela za wanaume, manake saisi hiyo tulikuwa katika jela ya Matangani, inaitwa Matangani.
ndio. Wanawake kule.
Na hiyo ni wanaomba ile conjugal rights. Tukiteremka katika jela ya Naivasha GK Prison, soma headline inasema namna gani?
Inmate attacks rival for stealing lover.
Na ni wanaume. Nasikia nikisoma tu, tension is high at Naivasha GK Prison after an inmate went berserk and attacked a fellow prisoner, seriously injuring the two of them. The inmate, who is serving death sentence, got incensed after one of the cellmates who was injured allegedly stole his lover, who is a fellow inmate.
Hey, wangu, Mungu wangu,
The jilted inmate is said to have decided to avenge the loss and details that cases of sodomization were in the rise in the prison and with more than 3,000. So hii wakati mama apatiwi nafasi ya kukuja kutembelea mzee pale na kutokuwa na ile room. Unajua, when you go to room, we,
imesababisha watu wengine pale kugeuka wanawake ndani ya prison ya wanaume,
of course, of course, of course, of course. Na sasa huyu ameiba lava ya mtu mwingine. Can you imagine? Na wote ni wanaume, Mwakideu. So naomba kabisa,
especially ukiingia jela kama wewe ni mnyonge.
wewe ni mnyonge alafu unatembea tembea, oh, unakuja kujia watu ati oh, mimi nilishikwa ati niki wewe
Oh my goodness. Eh? Eh?
Ile jela ukienda lazima uingie kama sura yako, oh, usiingie pale mnyonge mnyonge, lazima uingie kwa jela ukiwa wakikujia, hebu sasa nimeingia kwa jela, naitwa Jalas, nimetoka Kondele,
Eh? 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 Eh, vipi unaitwa nani wewe? Wewe umetoka wapi wewe? Kondele umetoka, umeshikiwa nini wewe?
nilidunga mtu kisu nikatoa maini yake, nikamnyonga na maini yake,
Eh,
nilimnyonga na maini yake akijaribu
eh. Na nikakula hiyo mahindi. Nikaikula. Sasa natafuta mahindi nyingine hapa ndani.
una maini yako.
Eh.
Unajua yule anaenda kwenye yule amekuja hapa anataka kukula maini yangu.
Anasema wa. Eh. Eh.
Sasa lakini ukikuja pale ati
Wewe vipi wewe unaitwa nani wewe?
naitwa Jalas,
Ah, wewe unatoka wapi wewe Jalas wewe?
Nimetoka Kileleshwa.
Umeshika nini wewe?
Imagine story tu hata siwezi elewa. Hata sijui ninasema na geuka, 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 geuka.